Wezeshe hivi ninavyosema kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini kingine pia kitu ambacho nimekuwa interested nacho katika mstari wa 25 anasema asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe akimuita jina lake Yesu. Kweli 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 kweli, Yesu alikuwa mtakatifu na ni mtakatifu na alikuwa Mungu pamoja na binadamu wake kamili katika dunia hii. Sisi tunajua vijana, mimi ni kijana, vijana wenzangu wanaelewa, mwanamke akiwa na ujauzito vijana ndio wanaona hapa sasa ndio penyewe, watu wanakuambia mambo maneno mbalimbali, hawaachi mwanamke mpaka anaenda lebo nyingine, mwingine akijifungua tu afuate tu taratibu, yani ni hovyo hovyo. Lakini hapa tunajifunza kwa mtu mwenye haki Yusufu, mkewe mpaka anachukua mimba, hajawahi kumgusa mpaka Yesu anazaliwa. Si kwa sababu tu Yesu ni mtakatifu na nini na nini na nini na nini, lakini hii inaonyesha ishara ya kwamba pengine kuna malaika, kuna maelekezo mengine alimpatia Yusufu nje ya hapa ambayo si hatuyaona. Na mtazamo ni kwamba Yesu ni wa tofauti sana. Sisi tunazaliwa katika namna ya dhambi. Biblia inasema mama yangu alinichukua mimba hatiani, nimezaliwa katika hali ya uovu, nimezaliwa katika hali ya uovu na mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hizi ni moja ya sala ambazo Daudi alikuwa anazisema katika kuomba maombi ya rehema, kwa maana ya kwamba ikitufundisha kwamba ule tu ile tu mkutano ule muunganiko, namna ya sisi kuja Mungu kuamua kutuumba matumboni mwa mama zetu na sisi kutokea kuzaliwa, kuna hatia hatia nyingi na uovu uovu mwingi ulifanyika mpaka sisi tunakuja kuzaliwa. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kuomba maombi ya rehema, na hii ndio inatuonyesha picha halisi, inatuonyesha hapa Yesu kutana na uchafu uchafu. Wauni wengine wanasema sio, anaongezea mkono, anaongezea sio kucha, anaongezea. Vijana watanielewa hapa ninachokisema, lakini ujue kuna umuhimu sana wa kuwa makini sana mke anapokuwa na ujauzito, wakati mimba inakuwa kwenda kujifungua, na hata kama mnakutana, basi inahitajika umakini sana na utakatifu hali ya juu, ili mradi huyo mtoto anapokuja aje na nguvu. Ndio maana Yesu alipozaliwa tu alizaliwa akiwa na nguvu. Hii ni picha halisi, ni ngumu sawa, lakini ni picha halisi. Ni vizuri tutunze utakatifu sana wake zetu wanapokuwa wajawazito, hata kama hatuwezi kukaa bila kukutana nao, lakini tutunze sana utakatifu pale, ili mradi wakizaliwa watoto wazaliwe na nguvu ambayo Mungu ameikusudia. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Yusufu mtu wa haki hakumgusa mkewe mpaka alipozaliwa Yesu. Ndio mambo mengine yakaendelea, na of course the Bible inatuambia kwamba Yesu alikuwa na ndugu zake wengine, alikuwa na dada zake na kaka zake. Biblia inasema iko wazi sana maumbu zake na ndugu zake wengine Yesu, ambao huko mbele tutapofika tutaona. Lakini nawapa challenge vijana na wanadamu wenzangu, najua ni ngumu miezi 9 ile kusubiri yote na mpaka mwisho, lakini for the sake the strongness of our kids, kwa maana ya kwamba wazaliwa wakiwa na nguvu za kiroho, nguvu za kimwili, wakiwa viumbe vya ajabu, tutunze sana utakatifu kipindi kile ambacho kuna ujauzito au mtoto akiwa anakuwa tumboni, kwa sababu Mungu, sisi tumeumbwa katika matumbo ya mama zetu. Mungu akiwa anatuumba katika matumbo ya mama zetu, kuna uumbaji wa ajabu unafanyika na matendo ya ajabu hapo yanafanyika, ambayo kiroho yana maana tofauti sana na ni ajabu sana zinaonekana hapo kiroho. Huu mstari wa 25 unatupa mambo mengi sana ya kujifunza. Kwa hiyo sisemi wakina mama mnapokuwa na ujauzito msiwape haki zao wakina baba au vijana hao ambao ni mababa watarajiwa, ila tunzeni sana utakatifu. Tunajua kusudi la Yesu lilikuwa ni kubwa sana kuliko makusudi yetu wote. Sijui ukachukua hili kama fundisho, oh, mtumishi alisema hapa tusipeane, sina nini. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba make sure tunatunza utakatifu. It's very important. Tunza sana utakatifu. Hata kama mnakutana, lakini tunza sana utakatifu. Nasaidia mtoto kuja na nguvu na uwezo wote ambao Mungu amemwandalia. So tutaingia kwenye sura ya pili. Karibu leo. Tutakapoingia sura ya pili na kukaribisha sana. Amen.